Wewe mimi si nilikwambia kuwa utachelewa wewe.
Ya mama, subiri kwanza nifike.
Nisubiri kitu gani? Wakati nilikwambia kabisa huko utachelewa, subiri kabisa unywe uji.
Aya basi bwana mama. Mimi nilivyotoka hapa nimepitia kule kwa Kasikasi. Sasa nilivyofika nimemkuta ameanguka.
Ameanguka?
Ndiyo.
Anaumwa?
Sijajua anaumwa ugonjwa gani ule, lakini nimemkuta chini anagaragara. Kwa hiyo nilivyoona vile ikabidi niende kule kwa rafiki yake yule nani yule ambaye analimaga mihogo kule shamba.
Ah, yule nani sio anaitwa nani?
Anaitwa Pazi.
Eh, Pazi.
Ehe.
Ulimkuta?
Sijamkuta ila nikaamua niende kule shambani kwake kule. Kwa hiyo wakati naenda njiani nikawa nimekutana na mwana. Kwa hiyo nikarudi hivi na mwana mpaka nyumbani akawa amemsaidia.
Amemsaidia. Maskini. Mungu atamsaidia. Ah, yaani nilichukia kweli. Yaani hapa nimekaa na maasila nasema ni akija leo atani. Hem, nenda basi kalete uji tunywe maana nishachoka hapa nilipo.
Ngalame. Ngalame. Nini tena mdogo wangu? Mbona unaonekana na mawazo hivyo?
Ah, mimi niko sawa.
Hapana, na maana mimi sikufahamu wewe. Naomba uniambie nini tatizo?
Sijui nikwambiaje.
Naomba uniambie.
Ila dada, naomba unifichie siri yangu.
Ina maana uniamini?
Kuamini.
Basi ondoa shaka, naomba uniambie.
Unamfahamu mwana?
Ndio namfahamu.
Basi siku moja ilikuwa Mama. Mimi naenda kisimani.
Subiri kwanza unywe uji afu ndo uende.
Ah, mama naenda narudi tu sasa hivi.
Subiri kwanza unywe uji afu ndo uende, utachelewa.
Sielewi mama, naenda tu narudi.
Afu Ngalame wewe mbona mbishi? Si nimekwambia subiri kwanza unywe uji afu ndo uende.
Sielewi, naenda mara moja tu narudi.
Afu nenda kwa kukutana na mashoga zako uchelewe.
Kasikasi. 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 Una nini? Nini? Niambie basi una nini Kasikasi? Nini? Tumbo. Limefanyaje niambie basi? Nini? Wapi? Ah! Pasi! Pasi!
Nyie watoto wengine mnakuwa mna adabu. Wewe. Umekosa adabu wewe na wazazi wako. Nyie watoto wengine si mnamwambaje? Unakuja kunipamia mzee mzima, kuja kunimwagia biashara yangu hapa. Sijui watoto mengine ana akili gani. Cha.
Pasi! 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 Pasi!
Wewe.
Bora ndio nimekuona. Simama, simama.
Vipi?
Na shida na wewe.
We nini? We si uniambie sasa mimi mafukuzwa na mijusi.
Umekimbizwa nini panya?
Ah ah.
Paka.
Ah ah.
Nyau.
Sio.
Sasa uniambie nyoka.
Ah ah.
Sasa unakimbia nini wewe unahema hema kama kiti? Kwa nini?
Hem, sogea hapo niambie. Hem, sogea hapo. Hem, niambie eh? Nini?
Kule.
Wapi?
Nyumbani kule.
Kuna nini?
Kasikasi kaanguka.
Haya, umenichanganya wewe. Mimi nikajua kijijini kaingia tembo kala mtoto, labda mtoto watu kaliwa huko ndo watu wanakimbia kimbia. Kumbe jamani kudondoka kwa Kasikasi jamani.
Wewe kazi kama mchele kazi yake. Unaweza kupepeta mchele usidondoshe hata punje ule. Ndio kazi yake huyo kudondoka, anadondoka sana ule. Anadondoka sehemu yoyote, kwenye moto anadondoka, kwenye majivu anadondoka, achagui sehemu ya kudondoka yani.
Tena ukamsaidie kule, ameanguka anaumwa eti.
Ah, unajizungusha kwani kumbe unataka msaada.
Ndio.
Ah, mbona hicho kitu kidogo? Sasa sikia nikwambie. Mimi nakusaidia. Ila kitu kimoja tu. Si unajua kama kawaida. Wewe nakusaidia na wewe unanisaidia, tunasaidiana.
Sasa mimi nitakupa nini? Twende bwana ukamsaidie mgonjwa pale.
Ah, wewe bwana, wewe kwani wewe mtoto wewe bwana, mtu mzima wewe, sema umedumaa bwana wewe, wewe unajua wewe mimi nakuhangaikia wewe.
Twende basi.
Na wewe unatoa.
Mimi siwezi.
Basi nenda kwa mama yako.
Ah, subiri.
Vipi uko tayari?
Hapana.
Basi nenda kwa baba yako.
Mwana.
Nini? Vipi niambie? Mimi nakusaidia kweli, mimi nachuma nanipa na dakika moja tu anainuka yule. Anaamka kama kasema na kuamuru mtoto amka. Yaani faster, yaani faster anaamka. Wewe tu unakusikiza wewe tu. Yule na dawa ipo, mimi sina nani. Mitishamba International.
Sawa, twende.
Profession. Vitu vingine yani rahisi, tunapata shida tunazunguka Muda wote tunahangaika nini? Njoo basi. Ngalame, yani ngalame wewe. Yaani kumbe nina haki ya kuhangaika yani. Wewe mtoto unalaza kaa Buguruni yani. Wewe uko hivi. Watu changanyikeni. Sasa umeona nimekuleta huku kwa sababu sema wewe yani unaponipelekesha hapa kama pepe. Ili kiki kiki kama farasi. Kiki kiki. Dawa ziko hapa hapa. Kata hii hapa. Chuma na hiyo. Ehe. Ehe. Sasa hapo tunamaliza. Vitu vidogo tu.
Ila naomba iwe siri.
Unasemaje?
Naomba iwe siri kasikasi asijue.
Sasa siri ni siri ya nini? Mimi mwenyewe ninajua siri ya nini? Mwana naye anajua siri ya mapenzi. Nalia lia. Usijali.
Pole sana. Pole sana mdogo wangu. Kumbe ndo alikukuta hayo. Kuwa na amani. Hutokuja kusikia kokote kule nimeongea, sawa eh? Nakupenda sana. Shida yako ndo ya kwangu. Naomba uniamini. Sitaki tena nikuone una mawazo. Sawa?
Sawa.
Nakupenda sana rafiki yangu.
Ah, shemeji.
Shemeji yangu vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema tu.
Nipe habari.
Ah, safi tu.
Habari ya nyumbani?
Ah, nyumbani hawajambo.
Ehe.
Hapa nilikopo naenda kwa rafiki yako kule.
Kasikasi.
Kasikasi. Jana ile hali ilimrudia tena.
Da.
Sema nilikuja kwako sikukukuta, ikabidi niende shambani kwako kule. Sema njiani nikakutana na mwana. Kwa hiyo mwana ndo akaa ameenda kumsaidia kule.
Da. Tatizo la ndugu yangu huyu, sijui lini tutalipatia ufumbuzi wake yani. Anaumia sana ujue. Basi tupitie nyumbani mara moja, nikaache vifaa, nikabadilisha t-shirt na viatu, twende kwa Kasikasi.
Sawa.
Bila kuchelewa, naomba shemeji yangu.
Sawa, haina shida.
Hodi hodi.
Amelala mwenyewe.
Kasikasi. Pole sana ndugu yangu. Pole sana matatizo ndugu yangu.
Asante bwana.
Sawa.
Bwana shemeji alikuja nyumbani hakunikuta. Ilinibidi anifuate shamba.
Ndio.
Na amenieleza baadhi ya matatizo ambayo yanakusumbua wewe. Yamenigusa sana.
Ila ameniambia msaada ushapata kutoka kwa mwanawane.
Unajua ugonjwa wangu. Yaani ukinibana sehemu yoyote.
Ndio. Si yule mdudu wa polini?
Eh, huyo huyo.
Pole sana ndugu yangu. Vipi no mlamu? Kuimanya kingwele?
Lakimanyile bure.
Mlamu kukulonda chakachaka wewe.
Wele kavivo na afa nie ino na ino kofa.
Eh? Muongo bwana.
Ni viza choni wakati nukulongea.
Mwana mteke mteke.
We mbisi.
Ah! Dondo la dodo kwe nini?
Ni dondo la dodo kumbuyu.
Kazi kweli umepona ndugu yangu. Baki chako kinatoka.
Ah, wewe.
Mnanisema eh?
Alikusemi bwana, nampa pole sana matatizo yake bwana.
Ni kweli.
Kasikasi, mimi bangoa nikuacha na shemeji hapa.
Sawa baba.
Ugua pole ndugu yangu, nitakuja siku nyingine.
Ah, sawa ndugu yangu.
Shemeji, Mungu ankuache bwana.
Sawa.
Sawa.
Haya, bye.
Poa, ila usisahau kupitia shambani kwangu pale.
Haya, poa poa.
Si unajua nahofia nyani pale?
Na vipi kuhusu nguruwe?
Mimi siogopi nguruwe, mimi nahofia nyani tu. Agwe kochola ikilo.
Ah, siendi.
Haya bwana.
Siendi. Ah, bye.
Poa.
Mke wangu,
Naambia mume wangu.
tumepata shamba hilo kubwa na ni zuri kama eka 8 hivi.
Wacha we.
Nadhani mwaka huu tukilima shamba lote pamoja na lile la zamani, mambo yetu yatakuwa super. Nadhani chakula tutapata kingi sana.
Yaani hapo mume wangu, kwanza mimi nafurahi. Wakati kipindi kile unaongelea ongelea nilikuwa najua labda nilikuwa nakuona uko serious.
Vipi hivi Ngalame kaenda wapi?
Yaani hata sielewi. Mume wangu mwanao si unamjua yeye yule. Atakuwa kashatoroka kaenda huko kwa shoga yake.
Wapi huko tena?
Shoga yake si yule shida. Si ndio shoga yake yule mtu wa kifigo yule.
Okay. Sasa hebu niandalie chakula sababu njaa inaniuma hapa nilipo.
Mume wangu subiri kwanza uoge, umetoka shamba wewe.
Bwana.
Unakimbilia kula. Wewe na njaa zako hizo. Subiri uoge kwanza mume wangu afu ndo ule. Sawa baba? Umenielewa mume wangu?
Choka eh?
Na welela itupa ina neno.
Tupa nizimiza sekulu. Kule nilipokuwa nakata ule mti.
Kusonga hivi.
Ah, bwana nisokea kasikasi bwana.
Sasa unaona choni.
Ah, bwana, tatizo lako wewe mvivu umenitegea sana leo, kazi nyingi nimefanya mimi hapa shamba.
Kwa hiyo kule ulikuwa unalima wewe.
5 kwa 5 zile tano kule umelima wewe kule juu.
Sasa zile si za jana na leo ulikuwa unamalizia.
Hata kama bwana, ila kasikasi wewe mvivu, leo lazima nikuchane kweli ndugu yangu.
Haya.
Nipe mpya.
Ni mpya sina.
Ila kuna story ya huyu mwanaenzi hapa kijijini kwetu zimetapakaa kila kona yani.
Stori zipi?
Ah, bwana mimi kwa macho yangu nimeshuhudia kama mara tatu hivi. Mara hizi mara tatu wanamtongoza Ngalame.
Hizi taarifa umezisikia? Umeona au umeambiwa?
Kusikia nimesikia na pia kuona nimeona. Wewe na mimi leo nani wa kwanza kuja shamba?
Wa kwanza kuja shamba mimi.
Sasa mimi wakati nimechelewa nimekutana na mwanaenzi akiwa na Ngalame, anamsumbua sana njiani. Akimlazimisha awe naye kimapenzi, lakini Ngalame anaonekana hana ushirikiano na yeye. Sasa tunafanyaje juu ya hili?
Sawa. Nitajaribu kufanyia uchunguzi swala hili.
Ifanyie kazi, ukibaini letu liwe hili moja.
Poa, lete basi hilo nini hiyo tupa tunoe hapa. Tuondoke.
Baba mimi nikamalizia kukata ule mti wangu.
Mke wangu, mwaka huu naona kilimo kinaonyesha hali ya hewa ni nzuri. Naelekea mavuno tutapata mengi sana.
Kwa hiyo kuna dalili ya mavuno.
Naam. Ila mke wangu nilikuwa na wazo moja. Mtoto wetu Ngalame nilikuwa na wazo tumuweke ndani ili tukimaliza kuvuna tuweze kumcheza, au unasemaje mke wangu?
Ni wazo zuri mume wangu.
Ndio.
Ila mimi nilikuwa naomba mume wangu, yaani napendekeza huyu Ngalame tumcheze mwezi wa 6. Tumweke mwezi wa 6 na tumtoe mwezi wa 6 huo huo.
Mwezi wa 6 mke wangu tutakuwa tujamaliza kuvuna.
Yaani tunavuna kidogo pale pale mwanzoni. Tukipata chakula kidogo tu basi tunamcheza mtoto.
Wewe Ngalame, wapi unaenda?
Naenda kwa rafiki yangu.
Hapana, hapana, unaondokeje bila kuaga bana? Hebu rudi ndani.
Baba naenda kwa shida mara moja.
Nimesema rudi ndani. Baba kisha ongea, ameongea hizi habari nimesema nini?
Yaani siku hizi amekuwa jeuri.
Anafanya jeuri nyingi.
Alafu na shoga yake shida huyo.
Kama na shida na shida zake atazileta mwenyewe bwana.
Safari wapi tena?
Nenda shambani hapa mama.
Na unaenda shamba?
Ah.
Ah. Mimi niko na shida na wewe.
Shida na wewe?
Na mazungumzo na wewe.
Sawa, njoo tuzungumze.
So hapo bwana, ni kule tunapokutanaga.
Ah, kule. Sawa, poa.
Aya, nakusubiri basi.
Poa.
Usichelewe basi.
Sawa.
Aya, bye.
Ah. Niambie.
Safi.
Niambie.
Safi tu.
Vipi mtandio tena?
Ah, huu mtandio wa shida huo. Cha kwangu amechukua yeye, nilikuwa wakati nakuja huko nimekutana naye njiani, akawa amechukua, akaniomba, kabidi tubadilishane.
Ni urafiki wenu? Niambie.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Unajua usione na furahi ukiwa na wewe tunacheka. Lakini na huzuni.
Huzuni gani tena?
Wazazi wangu wanataka kuniweka ndani.
Sasa hilo ndo tatizo?
Ndiyo tatizo. Yaani nahisi kama nikiwa ndani wewe nitakukosa.
Hakuna kitu kama hicho. Au umesahau?
Nakumbuka.
Ahadi yangu mimi na wewe ni mimi baba, wewe mama. Sawa. Sasa hilo lisikufanye wewe uwe na huzuni, uwe na nini.
Lakini si unajua kwamba wanawake wa hiki kijiji wanakuhitaji?
Ni sawa wananihitaji, lakini mimi moyo wangu unakupenda wewe. Nakupenda sana Ngarame. Hakuna kitu kingine chochote ninachokupenda zaidi ya wewe. Kuwa na amani. Kuwa na furaha muda wote. Sawa?
Sawa.
Aha, maji vipi?
Sijaenda kuchota.
Haya, twende.
Bibi, habari za leo?
Salama za huko?
Nzuri tu, shikamoo.
Marhaba, habari za kwetu?
Si hatujambo bibi yangu.
Mna hali zake ukae huko.
Checha wagima manyemwe. Bibi, mimi nimekuja. Ujio wangu shida yangu. Nimemweka ndani mjukuu wako ambaye ni mwanangu mimi. Sasa nimekuja kukuomba wewe ndo uwe kungwi uje umtoe mjukuu wako.
Asante. Kama umeniona mimi, nende nikamfunde mwanao. Mimi nashukuru Mungu. Lini?
Ngoma tutaloweka tarehe 5 mwezi wa 6. Tarehe 20 tunamtoa.
Nielewe nambwe mboli. Naona kama hali ya kawaida mune kutunuku. Hiyo miago.
Sawa.
Leo chiombe Mulungu kama kochisaidia vili kama siku hiyo nufika huko. Asante sana.
Yaani kwanza mimi bibi hata sielewi. Yaani sielewi hiyo siku sijui itakuwaje fulani. Yaani sielewi hata jinsi ya kuongea nashindwa.
Na nena no shukuru hivia. Kama ni heda kufika baho na nena no shukuru. No manya no mfunda mzukuru wangu yalawe. Hano hanili kwanza nina furaha nkuru.
Mwanangu.
Ah, mama. Habari?
Salama za siku.
Salama, shikamoo.
Marahaba, upo?
Nipo mamangu.
Mbona uonekani?
Usinajua majukumu ya shamba tena.
Unalima?
Nimelima na miogo iko hivi sasa hivi.
Ah, unajitahidi sana.
Asante.
Maana vijana wa siku hizi, yani umezoea kutembea tembea tu mitaani pasipokuwa na sababu.
Ah, kawaida mamangu.
Wako tayari wadokoe dokoe huko mitaani, waanze kukimbizana kimbizana na watu.
Ndio hivyo bwana.
Hongera sana.
Asante. Vipi, mbona siku hizi Ngarame simuoni?
Hujui.
Sina taarifa.
Ngarame nimemweka ndani.
Oh. Haya bwana, ukienda msalimie.
Haya.
Haya.
Haya bwana.
Hapa shoga yangu kuja kutoka huko ngai ngai ili kasikasi azidi kuchanganyikiwa. Au unasemaje?
Haya.
Aya, hiyo vipi? Mbona kama hauko sawa?
Wala mimi niko sawa tu.
Hapana bwana, uko sawa.
Kweli niko sawa.
Ina maana mimi sikujui?
Kweli siko sawa. Unajua dada, toka nikutane na mwana mzunguko wangu hata siuelewi. Nahisi nina tatizo.
Hapana. Hem, punguza pressure. Unajua unawaza sana ndio maana yaani hujiamini. Yaani huna tatizo lolote. Sawa?
Sawa, ila nahisi Kasikasi akija kujua sijui itakuwaje.
Hawezi akajua.
Sawa, ila dada, kama itakuwa kweli, dada naomba unifichie siri yangu.
Usijali mdogo wangu, sababu mimi na wewe ni ndugu licha ya urafiki. Sawa? Yaani hata kuja kujua mtu aina yoyote yule, hata wa Kasikasi mwenyewe ajue. Yaani kuwa na amani, sawa? Yaani sipendi tena nikuone uko kwenye hali kama hiyo. Umenielewa eh? Changamka bwana, wewe vipi? Ngoja tuendelee. Ngalame. Aha, mwana huyo.
Vipi?
Aha, safi.
Nakuona tingisha.
Nipo hapo.
Anaitwa tingisha huyo.
Yeah.
Tikisa kama limeisha, weka nyingine sasa.
Nakuona kidume.
Mimi kidume ndio, mimi kidume kweli, mniambie. Leta maneno. Maana leo naona umenipigia wanja mmoja hatari sana.
Kawaida.
Umenipigia wanja mmoja unakwambia wela you, yaani utajua mwenyewe. Niache kidogo. Wanja umekaa hivi kama antena za zamani Chadema zile.
Tuachane na haya. Nilikutana na Ngalame. Kaambia kwamba mna mahusiano wewe na Ngalame. Ile kimapenzi.
Ya, mimi si mwanaume. Na unajua siku zote sumaku ikikutana na bati au sarafu lazima vinate.
Baba kijacho.